Sasa naangalia upande wa mkono wa kulia huu kumelazwa maiti kama 20 kutoka safu hii mpaka huko, na mimi niko miongoni. Basi ndio dokta akasema, jamani, mshughulikieni huyu bibi, kumbe mzima. Ndio kaanza kunishughulikia vizuri, safisha vizuri vizuri, kumbe risasi iko huku juu. Wakati wananitafuta huku kwenye majeraha, risasi iko huku juu, inamwaga damu huku nyuma na huku mbele, damu nyingi mno zilizotoka.
Kwa hiyo maiti hazikuwa mochwari.
Basi kumejaa mama.
Kwa hiyo ilikuwa amelala chini.
Sasa hapo wanajua wao walienda kuzipanga vipi.
Kwa hiyo pengine na wale walikuwa bado wazima walishughulikiwa.
Hapana, hapana, hapana. Wengine walikuwa wanakuja tu wameshachoka huko, wanawaweka huko. Ila waliofia pale pale kama watano hivi, mimi nilikuwa nawaona wakikukuluka, basi anaishia, anakukuluka, anaishia.
Haya.
Ni Aurelia Joseph, bibi wa miaka 75, anaeleza alivyotelekezwa katika chumba chenye maiti zaidi ya 20 huku akidhaniwa kuwa amekufa. Aurelia ambaye ni mkazi wa Magomeni Kota ameeleza kuwa alipofika kituo cha kupiga kura alikuta watu wachache sana, alilomshangaza na kuamua kurudi nyumbani. Akiwa nyumbani muda wa saa 6 aliona vurugu zikiendelea eneo hilo na watu wakipoteza maisha akiwa anachungulia dirishani. Anasema, niliona maiti tatu zikiwa chini, vurugu kubwa zikiendelea. Ghafla nikapigwa na kuanguka chini. Nilipiga kelele kuomba msaada, nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nilipofumbua macho nikiwa Mwananyamala hospitali, huku majeruhi wakiwa wengi, huku wameniterekeza wakijua kuwa nimekufa. Aurelia anaeleza.
Kufikia saa 7 kasoro nikakuta njaa inaniuma, na kule nje shwari kabisa, hakuna kitu chochote, wala vurugu wala mwananchi atembei. Nilitoka chumbani naelekea sebleni. Kufika pale sebleni kulikuwa na chai yangu nimebakiza asubuhi pale juu ya kabati, niichukue ninywe. Kabla sijakaribia kabati nikakuta napigwa. Dakika 0 nikadondoka chini kwa kishindo kabisa, nikaanguka hadi chini. Nikawa nashangaa hiki nini? Nikainua kichwa changu juu, nikakuta tangu nilivyofunga yani hamna dalili yoyote. Nikasema hiki kitu gani? Sasa ninaposhangaa nikakuta nimeoga damu mwili mzima, nimelala pale chini. Sasa nikasema hiki kitu gani nilivyofanya? Hii ni risasi. Nashangaa mwenyewe, niko peke yangu. Basi nikamwambia Mungu, naomba niamshe hapa, niamke niweze kufungua huu mlango nitoke nje, wenzangu wanione. Vinginevyo mimi nitakufa hapa, niko peke yangu. Kitu nilichoshangaa, huu mkono hauinuki huu. Umelala tu chini hapo. Na huu mguu pia hauinuki, vyote vimelala chini. Lakini huku mguu wa kulia huu na mkono wa kulia pia hivi vizima kabisa. Sasa nikasema hiki kitu gani? Basi Mungu akanisaidia, nikauokota huu mkono na mkono huu, nikaja nikauficha kwa pani huku. Nikaanza kukukuluka sasa, nataka kujitahidi kuinuka. Sasa huu mguu kama dongo ulivyoganda na ganzi. Pia Mungu akanisaidia, nikainuka hivyo hivyo, nikafungua mlango wangu, nikatoka nje, nikaanza kupiga kelele, jamani nimepigwa risasi. Wananchi wakaja, walivyoanza kunisogelea nikadondoka chini, nikapoteza fahamu kabisa. Basi tukio hilo lilivyopita, wakanichukua kufika hapo nje, wakasema jamani usafiri, na wasikia tu kwa ndani lakini fahamu sina. Usafiri hamna, tunampelekaje mama yetu jamani hospitali? Mwiteni mwenyekiti. Akaja mwenyekiti wetu anaitwa George Abeli, akafanya maarifa, akatafuta gari, wakanibeba, wakanipeleka Mwananyamala. Kunifikisha Mwananyamala ilikuwa kama saa 8 kasoro. Nilipokelewa pale Mwananyamala, nikaanza kushughulikiwa, kufumba na kufumbua, majeruhi 30 wanaingia, mimi wakanisahau hapo. Basi hapo kuanzia hiyo saa 8 hiyo nimelala pale chini, huo mlalo niliolala siwezi kufahamu nililalalaje hata sijui, mpaka kufikia saa 4 za usiku watu wameshanisahau, wakajua mimi nimefariki. Kumetulia vilio, yani mabunduki huko kote yamezunguka mabunduki. Mtu anayekuja kumweka mgonjwa wake hapa hamna kukaa hapo, ni kuondoka. Basi mimi baadaye, Mungu mwema, najua ni Mungu ndivyo alivyofanya, amehusika na tukio langu. Nikaanza kukohoa. Hiyo saa 4 hiyo sasa inakaribia saa 5. Naanza kukohoa. Nageuza shingo huku nakuta hizi shingo hizo wameshazitengeneza kwa ajili ya pingili. Lakini huku bado hakukubali. Na risasi bado ninalo. Sasa wanashangaa huyu bibi vipi huyu? Anakohoa mzima huyu bibi, hebu mchungulieni. Wanakuja kunichungulia nakuta nimetoa macho. Sijijui niko wapi au nafanya nini sijui.
Nikiinua hivi macho nakuta tu watu wameloa damu mwili mzima. Dokta hawezi kumjua, utamjua vile vyombo vyake, unajua huyu ni dokta, wote damu. Basi dokta akasema mvueni nguo zote. Kwa hiyo wakatoa nguo zote ambazo hazitakiwi hata kuonwa, huwezi kujua hii nguo ni rangi gani, wakazimwaga, kwa sababu nilizingirishwa mishuka nyumbani huko kuzuia midamu mwili mzima, zikarundikwa hapo. Nikachukuliwa nguo yangu ya ndani iliyovaa gauni kama hiyo, wakaichana wakairundika hapo, wakanibakiza mtupu kama mtoto mdogo. Dokta akasema msimjali, huyu ni bibi yenu.